Afya kuja kujadili zile best practices tumekuwa nazo kama counties ya Bungoma na Busia, kuangalia mahali tuko kwa kujaribu ku eliminate ili janga la HIV AIDS, ukimwi. Na tumekuwa na wageni wengi hapa sana kutoka kwa ministry, national government. Pia tuko hapa na CEO wa Moi Teaching and Referral Hospital. Na among other things, Bungoma County hatufanyi vizuri sana sababu kuna maambukizi mengi sana sana kwa vijana, na kama county government tumeweka zile youth friendly centers so that vijana, our youths, waweze kuenda kupima wakiwa free na zile sometimes wanaogopa. Pia tuna screening for our pregnant mothers in our facilities kujaribu ku reduce zile transmission rates za watoto, na pia tunaambia mama zetu kwamba ukiwa na mimba haimaanishi ule mtoto utazaa atakuwa pia na ugonjwa ya ukimwi. Ukimwi Bungoma County tuko at 2.5 for the youth and children, na I mean adults 2.5 na youths and children at 2.5 of the total population ya watu ambao wako na janga la ukimwi. A lot of awareness to our watu wetu katika kaunti hii. Tumekuwa na talk shows, tumeenda kwa mashule kuongea na watu wetu concerning ili janga la ukimwi, na pia tumeweza kujaribu kukuwa na commodities, madawa katika facilities zetu so that watu wapate accessibility to these health commodities.
Hapa ni mambo ya kujadiliana vile ambavyo tunaweza kuangamiza janga la HIV na AIDS. Na tuko hapa na kiongozi wa Dumisha Afya ambaye ndiye ambaye ametuita hapa, na timu kubwa kutoka Ampath Eldoret iko hapa. Kunao watafiti, kuna wasomi na kuna wale partners ambao tunafanya kazi nao katika hii area ya HIV. Kwa hivyo leo tumekuja kujadiliana hao wote ambao nimewataja, ni kujaribu kuelimishana na wale ambao ni practitioners kuleta practice, best practice pamoja na kuweza kutiana moyo, manake HIV imekuwa shida kubwa katika nchi yetu, na azma ya kila mmoja ambaye anaelewa hilo janga ni kujaribu kupunguza janga hilo na kujaribu kuhakikisha kwamba watu wetu wako na afya, wale ambao wako na virusi vya ukimwi wawe wanaishi salama, wanapata matibabu, wanaendelea kuishi maisha ya sawasawa, na wale ambao hawana kujaribu kuzuia wasiwe wakapata virusi vya HIV. Kwa hivyo hii ni siku tatu tuko hapa. Tumekuwa hapa na wakilishi wa gavana wa Bungoma County na mimi nawakilisha Busia County, na tunashirikiana pamoja na partners wetu, tunafanya kazi pamoja. Kulikuwa na prevalence ya juu sana ya HIV katika area hizi na tumejaribu kuipunguza, na sasa tunajaribu kuipunguza sana hadi ifike mahali ambapo hakuna transmission ya HIV na tuweze kuangamiza janga hili. Na nyinyi mnaelewa kwamba shida ya HIV inachukua resources nyingi sana katika nchi yetu, na sio zetu peke yetu, pamoja na wale ambao wanatuunga mkono kutoka nje. Kwa hivyo tukiangamiza HIV tutakuwa na mambo mengi, tutaweza kujenga uchumi, tutaweza kuhakikisha watu wetu wako na afya. Ndiyo maana sote tumekusanyika.
Asante.